Hapa niungane na nyinyi siku ya leo, siku ya Christmas. Merry Christmas! Merry Christmas! Ndio kwa sababu nikaamua nije hapa niungane na baba kwa mambo ya mchezo wa siku hii. Lakini kabla ya hayo, nataka nimshukuru mjumbe wa hapa Bwana Aseka Miradi. Bwana Aseka Miradi hii miaka yote amekuwa kwa bunge, amefanya kazi vilivyo. Si mimi wakati nilikuwa gavana wa Kakamega mliona ile kazi nilifanya. Pia mimi nikitembea hapa naona ile kazi Aseka Miradi anafanya. Na mimi nasema Aseka tano tano, tuone wale watapigia Aseka kura tena. Basi vile mnajua tuna kiongozi wetu hapa, kiongozi wa Azimio na pia kiongozi wa ODM. Mimi nikiwa naibu wake kwa mambo ya ODM na nikiwa mwenyekiti wa NEC kule kwa Azimio, kwa sababu alisema nakuja hapa, nikaona kiongozi wangu hawezi kuwa hapa kama mimi siko. Ndio kwa sababu nikaamua nifanye nini, nije. Lakini pato mimi nawatambua watu wa Khwisero. Kwa hiyo miaka yote mimi nimekuwa gavana wenu, mmempigia kura mingi sana, na hiyo narudisha shukrani, na mjue mimi mwenyewe mimi bado niko kwa siasa. Sijaenda nyumbani kulala. Niendelee au siendelee? Naona wale wanasema niendelee kuwa kwa siasa, kwa sababu naona mambo ya serikali ya Ruto, yale mambo inafanya. Serikali ya KK ilitanganya Waluhya sisi, wakasema wakija kwa serikali Waluhya watapata vitu fulani, walipata au hawajapata? Na sisi hatuwezi kuendelea kutanganywa milele na milele. Bei ya kila kitu imeenda wapi? Na wanasema hiyo bei inaenda juu kwa sababu hao hawawezi, na mambo ya huko nje, ati mafuta inatoka huko nje inakuja hapa na bei ya kutoka nje. Na nani anaweka ushuru? Nani anaweka ushuru? Nani anaweka ushuru juu kutoka 8% mpaka 16%? So kila kitu iko juu. Nataka watu wangu wa Khwisero hapa na Waluhya kwa jumla, 2027 muangalie mahali tutaweka kura yetu. Na mnaona papa ako hapa bado ako kijana. Ule anasema papa ni mzee, wewe kama ni msichana uje ujaribu ndio uone kama papa ni mzee. Ndio. Kwa hivyo naona wakati umeenda, nataka sasa sisi wote wale wameketi tusimame tukaribishe